Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Morogoro na mwakilisha mwenyekiti wa chama mkoa wa Morogoro, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Morogoro, Mheshimiwa sana viongozi wetu wa dini, Baba Askofu msaidizi, Baba Askofu Mameo, shehe wetu na viongozi wengine wote wa dini mliopo, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkiongozwa na katibu tawala wilaya hii ya Morogoro, ndugu mkurugenzi wa manispaa, wakuu wa idara wote mlioshiriki hapa, wakuu wa taasisi za serikali, lakini taasisi za binafsi mliopo, nimesikia wako na watu wa benki, wajumbe wa kamati ya maafa ya wilaya, ndugu zangu, marafiki na jamaa wa wahanga, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wageni waalikwa, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha siku hii ya leo tukiwa wazima wenye afya njema. Tarehe kama hii ya leo mwaka jana, tunakumbuka kuwa taifa lilipatwa na janga kubwa sana la kukatisha kwa uhai wa mpendwa wetu wapatao kama 115 kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa ajili ya moto uliotokana na gari la mafuta lilokuwa limedondoka hapa Morogoro. Katika tukio hilo, pamoja na vifo vya wahanga wetu hao wote 115, vitu vingine vya dhamana ikiwepo pikipiki viliharibika na kuacha vilema kwa wananchi walio wengi waliosababishwa na ajali hiyo. Poleni sana sana ndugu zangu, ndugu wahanga, wananchi wa mkoa wetu wa Morogoro na Watanzania ambao wameguswa na tatizo hili kwa namna moja au nyingine. Ndugu wageni waalikwa, leo hii naungana na ndugu wa marehemu hawa Watanzania wote kwa ujumla kufanya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu ndugu zetu watangulie mbele ya haki. Tunapofanya kumbukumbu hii, kila mmoja anakumbushwa wajibu kuhakikisha tunaendelea kuchukua tahadhari kwa kila kiashiria cha hatari kitakachoweza kupoteza maisha ya ndugu zetu na watu wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na uokoaji na majanga, tuendelee kusimamia taratibu za kutekeleza wajibu wetu, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka pale linapotokea tatizo lolote lile linalofanana na janga kama hili. Aidha, naendelea kuviagiza vyombo hivyo kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, taasisi mbalimbali, hatua madhubuti za kukabiliana na majanga yaweze kueleweka na kuchukuliwa hatua. Ndugu wageni wote waalikwa, serikali kwa kushirikiana na wadau imejitahidi katika hatua mbalimbali za kuhakikisha marehemu hawa wanadhaminiwa, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa eneo hili, kuweka ukuta, mnara wa majina kwa ajili ya kumbukumbu, pamoja na kujenga kaburi moja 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 kwa kila mmoja. Aidha, serikali iliweza kuratibu na kusimamia matibabu ya waathirika wote waliopatwa na tatizo hili, ikiwa ni pamoja na huduma za kimatibabu kwa wale wote waliotibiwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na wale waliopelekwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Ndugu waalikwa, Wageni wetu, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 10 mwezi wa 3 2020 alipotembelea makaburi haya, alitoa maelekezo yaliyohakikisha kila tarehe 10 mwezi wa 8 ya kila mwaka ifanyike kumbukumbu ya kuwakumbuka marehemu hawa, lakini vile vile kwa ajili ya kuwaombea. Aidha, alitoa maelekezo ya kuhakikisha sehemu inatengenezwa vizuri na kuwa na mandhari ambayo wageni, ndugu, marafiki wakija kwa ajili ya kutembelea na kuwaombea, basi waone kuwa marehemu wetu hawa wametendewa haki. Ndugu wageni waalikwa, tunashukuru sana wote wananchi waliojitokeza kushiriki na kushirikiana na serikali katika hatua zote ambazo zilikuwa zinachukuliwa kuhakikisha marehemu hawa wanatendewa haki. Niwaombe nyote mlioshiriki katika kumbukumbu hii kuendelea kushikamana pamoja katika taifa na taifa katika kuwaenzi wale wote waliotangulia mbele ya haki. Tuendelee sana kumwombea na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa ushirikiano aliotoa wakati ule wote kwa kutupa madawa, kutoa na usafiri kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu waliyepata na wakapata rufaa ya kuja hospitali hapa ya rufaa, lakini kuwapeleka Muhimbili. Ndugu zangu wageni waalikwa, wito kwa wamiliki wote wa magari ya mafuta kama ambavyo imependekezwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, tuendelee kuona kwamba wanasaidia kuandaa ratiba ya kusafirisha mafuta kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, na haswa maeneo yale ya mbali ambayo magari yatatembea muda mrefu. Wahakikishe wanaandaa ratiba nzuri ya kuwafanya watu waende katika maeneo hayo yanayosafirishwa mafuta hayo, ikiwa ni pamoja na kuandaa madereva wawili asili wawe wawili, ili mmoja anapochoka na mwingine aweze kusaidia. Lakini niendelee kutoa wito kwa wananchi wetu kama ambavyo wameshauri mwenyekiti wetu wa chama kwamba tutafute namna ya kudiverge magari, malori hayo makubwa yapite nje ya mji. Ni kweli hilo lingetufaa sana, lakini wananchi wetu tumekuwa na tabia ya kuendelea kufata barabara. Tunapopita kidogo malori yapite nje, sisi tunafanya kazi ya kusogelea na kusogelea na kusogelea barabara. Kwa hiyo hilo tutaona ni kwa namna gani unaweza tukadumisha vizuri sana. Hii si tu kwa kufuata, lakini wananchi wamekuwa vile vile wakisema barabara ikipita nje ya mji sana hawatapata na biashara. Haya yote tutaendelea kuyachakata na kuyatafutia uvumbuzi. Niendelee kuwashukuru sana ndugu zetu wa polisi walivyoshiriki kwenye tatizo kama hili kwa kujitoa kwa namna ya pekee. Niwashukuru watu wa fire wamejitoa na kutoa utaalamu wao katika kuhakikisha wanaokoa. Niwashukuru madaktari wote hospitali zote ambao ndugu zetu hawa wametibiwa, lakini wengine wameitwa mbele ya haki katika mikono yao. Niwashukuru sana sana wale wote wa Tanzania wengi sana wa Morogoro, kwa sababu wametoa mchango wao wa damu, wameshiriki. Hao wote kwa kweli wametusaidia sana. Wako ambao kwa kweli wamejitahidi sana kutusaidia na usafiri pale, kuwatoa wajanga wa watu pale kwenye eneo la tukio, lakini kuwakimbiza kimbiza. Kila mtu alijitahidi kadri ya uwezo wake kutoa usafiri wake, kutoa msaada ambao anafikiri kwamba ingeweza kusaidia. Huu ni umoja wa aina yake wa wananchi wetu wa Morogoro. Tuendelee kuwaomba jeshi la polisi tujitahidi kadri ya uwezo wetu, tusiachie pale ambapo tunaona kuna dalili yoyote ile ya jambo lolote lile la viashiria vya majanga kama hayo, chukueni hatua. Ndugu wageni waalikwa, kabla sijahitimisha, niwatake wale wote wanaohusika na ujenzi wa eneo hili kuhakikisha kazi hii inakamilika Kwa ubora unaostahili kama ambavyo ameelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aidha, naiagiza kamati ya maafa ya wilaya kuendelea kusimamia na kuratibu mpango wa kuzuia majanga na kuchukua hatua za kukabiliana nayo pindi inavyotokea. Sambamba na hilo, kamati ina wajibu wa kuhakikisha eneo hili linaendelea kutunzwa na linakuwa salama wakati wote. Naombeni wote tuzidi kuwaombea marehemu wote.